Yesu Kristo mkombozi atukuzwe mkoani.
Amina, Yesu atukuzwe.
Amina. Hongera kwa ibada.
Asante na wewe pia.
Asante. Karibu kwenye meza mahojiano tukapate kuhojiana mawili matatu kuhusu ushuhuda.
Asante sana. Asante sana.
Umepata mtoto, ulijisikiaje baada ya kupata mtoto mwanamume ambaye anaitwa Ereneus?
Ndio. Niseme kweli, sio mnafiki. Usitoe ushuhuda wa uongo. Je, ni dhambi kutoa ushuhuda wa uongo. Furaha ilikuwa lakini sio kiile sana sana kindani zaidi, kwa sababu nilikuwa na changamoto kubwa ambayo unajua alikuja pasipo mimi kujiandaa. Kwa sababu kile ambacho kwa sijiandaa nacho ndio kilinipa wakati mgumu zaidi ya nini? Furaha kile kilizidi zaidi ya furaha yani. Yaani kilinizidi.
Ndio.
Yaani nilipata wakati mgumu hata ile uwezo kusema nifurahie kile kitu nilikuwa nashindwa, kwa sababu kile kipato nilichokuwa nacho kidogo sana. Yaani furaha yangu nilipopata baadaye pale ambapo nimemwona mtoto wangu ametoka hospitali. Sasa furaha ikaanza kuja. Kiko pale mwanzo, sio uongo. Furaha ilikuwa.
Changamoto ilikuwa ni nini mkoani?
Changamoto jinsi nilivyo nimejipanga zile, maana nitarajia kwamba kuna mahali nitapata kafungu kangu. Sikuweka akiba aina yoyote. Sasa wakati umefika kule kifungu nategemea sikupata. Hapo ndipo nilipo wakati mgumu kwangu. Sina chochote ndani. Kwa sababu hata siku nampeleka hospitali usiku ilikuwa saa 6. Usiku ndio nampeleka hospitali.
Hospitali.
Mfuko na shilingi 1600. Nafanyaje kumtoa mtu siku kwa 1600? Inawezekana kumtoa mtu wa makumi mpaka hivi, jambo ambalo haliwezekani. Lakini sikuchukua maamuzi peke yangu. Nilimchukua mke wangu kaenda kwa Daudi, nikamwamsha usiku akiwa amelala, akaamka, nikamwelezea ile niliyokuwa nayo, akanitafutia pikipiki. Pikipiki ikaja ikatuchukua, ikanipeleka paka sikufika hospitali, nilishika kwa mama yake. Kufika kwa mama yake nikamwambia twende, wakasema tulia tulia kwanza.
Tulia kwanza.
Ikabidi sasa waliponiambia tulia, na mimi ni boda boda ya mtu ile anadaiwa. Ikabidi basi sisi turudi kwa sababu hapa ni karibu na hospitali. Hali ikitaita atakwenda. Basi sisi tukashuka hiyo nyumbani, sasa saa 7 ni na saba na madakika. Fika njiani boda boda akaniambia, "Ino bwana, mimi sikuchaji hata shilingi 100." Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia tunadaiana. Nikamwambia hapana tunadaiana. Sasa basi mimi nimejitolea bure, ila kama utakwenda kulipa hata soda ni wewe mwenyewe, lakini sikudai hata shilingi 100. Sema Yesu asante. Mwanaume mzima mfuko na shilingi 1600. Shuka kana hivyo. Sikulala kweli kwa amani, sababu nafikiria pale nilipokwenda itakuwaje? Napata pesa baki kule nilipotega mitego yote imefeli. Sikukata tamaa paka kucha.
Ndio.
Nikapata taarifa mama
Ulipokeaje sasa?
Nilipokea kwa furaha kidogo, sisemi sana, kidogo. Sababu na changamoto. Lakini inaniuliza kwamba yule mtu namtaje pale nilipoingia, nitajije shilingi ngapi? Maana napajua kwa mimi kuna gharama. Inakuwaje? Yaani akili bado yani haikutulia. Lakini sikukata tamaa, pamoja nilipata wakati mgumu kweli. Mpaka ikafika wakati nikasema sasa ni kwa nini nimkimbie mwanamke. Niondoke kabisa. Yakaja mawazo mengi, mengine naambia kunywa pombe ile nitulize ile akili ikaitulie. Vile vitu vingi sana kwenye ufahamu wangu. Lakini fika siku nikajiuliza, hivi nitamkimbiaje mwanamke? Nitakuwa nitafanya jambo sio sahihi. Na nikimkimbia mwanamke, si nikimbia kanisa. Sasa kama nikimbia kanisa hivi mimi nitakuwa mtu na jambo hili haliwezekani. Nitapambana. Nikarudi kwa Daudi nikaongea naye, akamwambia usiogope. Kama unasema hakika kupata hela, nenda kachukua hela, bado utarudi. Kwangu ilikuwa ni changamoto, nitachukua hela mtu nitarudisha na nini? Sina kitu cha kurudisha. Lakini kaka tathmini, katafakari, kaona ni ujinga, kwa sababu nitapoendelea kukaa hivi kule gharama zidi kuwa kubwa.
Kubwa.
Hata kwa mtu nikamwelezea shida yangu jinsi ilivyo, na mimi laki yake nikachukua laki, kwenda hospitali, nikalipa gharama za watu, nikamchukua mke wangu.
Wow.
Lakini sasa alivyoshuka sasa nyumbani sasa kuendelea sasa huko, hapo ndo furaha ikafanya nini? Sasa ikawa inakuja sasa na sana akasikia furaha sasa ndio furaha ikawa inakuja inakuja na mpaka sasa hivi na sasa hivi ndio furaha ni kubwa zaidi hata ya mwanzo sasa.
Ikaja.
Yaani nasikia amani na naambia asante kwa sababu kitu ambacho nilichokiona niliona mke wangu kitu kinachokuja ni kupigwa kisu.
Ndio.
Yesu alionyesha kabisa kila kitu. Niliamka ule usiku nikakemea ile hali kweli. Nikamwambia mamangu, kwani kuna moja mbili tatu nimeona hivi pale ndani kwangu. Ina maana gani hichi kitu? Jambo hili sio salama. Hatari. Huyu atakuja kuwa kisu. Akaambia nikaombe katengo nini ili jambo. Basi mimi kwa usiku nikilala naomba Yesu naomba nisaidie. Kwa sababu hakunipa mwanamke wa kisu. Hapana, Mungu alinipa mwanamke wa kuzaa njia salama. Na hakuna mwanadamu yeyote anayezaliwa kwa kisu. Ni kwa njia salama. Mimi naomba Yesu saidie jambo hili litengue isije likatokea kwa mke wangu. Na sio kwa mke wangu na kizazi changu chote halisi ikatokea. Namshukuru Yesu kweli. Mara pia akanionyesha tena huyu uzao wake anapojifungua salama kabisa, haina shida. Basi mambo kwa mazuri, lakini yote ni kufanya nini? Ni kuamini.
Sawa.
Kumwamini Yesu kwamba anaweza kutenda jambo. Unajua pasipokuwa na imani huwezi kufanya lolote kufanikiwa chini ya jua.
Kweli.
Ukiamini kitu chochote. Yesu jambo hili naomba lisiendelee nyumbani mwangu. Yesu atatenda kwa sababu umelipokea, umemkoza, umempokea yeye mwenyewe. Na umekabidhi maisha yako kwake. Kwa naamini huyu anaweza. Kwa ameniomba na mimi nitalitenda kwa sababu ameimaanisha kutoka wapi? Rohoni. Hakumaanisha kutoka nje ya roho. Sasa wengi wanaposhindwa, yani wanatenda, wanaongelea nje ya mwili, sio roho. Wao wanaongelea kimwili. Sasa kimwili Yesu hawezi kutenda. Kwa sababu watu wengi wanafuata matendo ya mwili, hawafuati matendo ya roho. Sasa mwili unadanganya. Kwa mimi ningefuata mwili, ningemkimbia mwanamke ningewacha hospitali. Lakini baadaye nilikaa nikajitathmini, nitamkimbiaje? Usiyafuate mambo ya mwili bali nifuate mambo ya roho. Yesu kila kitu kinawezekana. Hakuna jambo linaloshindikana. Ulinipa mtoto huyu kama kwa baraka kwangu. Na basi kama ni baraka, naomba njia zangu ziwe nyepesi zaidi. Usikose chakula ndani mwangu. Hata kama angalau nitaenda nitachukua kwa mtu nitafanyaje, lakini chakula sio nini? Usikose. Namshukuru Yesu. Nguo kitiri. Naletea nguo, sija kununua nguo mtoto mimi. Nafuata kwa hizo nguo za watoto, nataka kwa kuona nazo. Shika hapo, najua ninachofanya mwenyewe, anakabidhi chakula napata, pita huku mara mama Pandela au ameleta kitu chochote kwa nyumbani. Kuna mshukuru Yesu kwa sababu ameniamini na mimi nimemwamini. Kwa hiyo haizi kumwacha mtoto wangu akaishi katika maisha magumu. Hilo ndo nalo shukuru.
Na kwenye baraka wanasema mtoto ni baraka na anapokuja ana sahani yake.
Ndio.
Hii kauli wewe unaichukuliaje? Wewe unaichukulia vipi?
Kwanza mimi niseme mtoto kwanza ni baraka. Hakuna mtoto sio na mafanikio. Kila mtoto anapokuja ana baraka zake. Huyu anaweza kaja kuja kwa baraka njia akaleta baraka na njia tofauti. Baraka ziko yani unaweza kuwa tofauti tofauti.
Ndio.
Huyu anaweza kaja kwa baraka yake hii, huyu anaweza kaja kwa mafanikio yake hii. Lakini kwangu amekuja na mafanikio mazuri kote, kwa upande wa pesa namshukuru Yesu anapata, kwa upande wa chakula napata. Kwa kwangu mtoto hana ajili ya mikono mitupu, amekuja na mafanikio.
Una malengo gani huyu Ereneusi hapo atakapoanza kuwa mkubwa na kuanza kutembea na kujielewa? Una malengo gani kwake naye?
Cha kwanza nilicho kwa baba yote kwanza nilichomwomba sana Yesu anisaidie, yaani anitie ulinzi juu ya mtoto wangu, asiyafuate matendo ya kimwili, bali afuate matendo ya kiroho. Na Yesu amlinde na kumjenga na kutengeneza, maana naamini huyu ni chombo, ni chombo cha mataifa. Ndio hata siku moja nimekaa tu siku nikamwambia mwanangu, unajua huo ni nuru ya ulimwengu na huo ni nuru ya mataifa. Nilichokisema kile nilichokiona usiku, niliona maajabu makubwa. Lakini nashukuru, naomba Yesu, naomba nisaidie kunilinda. Maana sema sitaweza kwa nguvu zangu, akili zangu, kwa sababu adui anayopanga ya sirini siwezi kuyafahamu yote. Pasipo Yesu kuonyesha mimi nitajulia. Kwa Mungu anajua ile sirini zaidi ya adui anayopanga na anayotegemea juu ya uzao wetu. Kwa ndio maana nimeomba ulinzi kwa anisaidie kumlinda mtoto wangu. Na mimi niendelee kumuomba. Asije kaingia kwenye njia tofauti, bali akae katika njia yake, maana ni chombo chake. Anahitaji kutumika. Atapoharibika atatumika katika njia gani? Hawezi kutumika tena. Hicho ndio kinachoomba tu Yesu aendelee kumlinda, kumtenga na yale mabaya. Ndio.
Asante sana, karibu sana kwenye meza mahojiano. Tulikuwa tunaomba utume salamu kwa watu watano.
Salamu ya kwanza natuma kwa babangu wa kiroho Bwana Ereneusi akiwa Misufini. Salamu ya pili natuma kwa mama Ereneusi mkoani Bahati hapa akiwa na Ereneusi yake hapo.
Amina.
Makuyuni.
Amina.
Salamu ya tatu natuma kwa injilisti wa kanisa hili.
Amina. Amen.
Salamu ya nne natuma kwa mamangu kuhani akiwa Misufini.
Amina. Amina.
Salamu ya tano kwa ndugu yangu Daudi Penzi akiwa Makuyuni.
Mwisho nawaambia wote tusimame kwenye njia moja na tuamini kwamba Yesu anaweza kila jambo kwa imani. Lolote utaliomba yeye kwako atakutendea.
Amina. Amina. Asante sana.
Amina.
Karibu tena katika meza mahojiano.
Amina. Asante sana.
Asante sana.